Za maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Issa bin Juma. Mimi ni mtoto niliyolelewa na Sheikh Salim. Nimekwenda nikiwa mdogo, nimetoka kwa wazazi wangu nikiwa mdogo sana, na nimeenda pale kwa ajili ya kupata malezi ya kiroho, malezi ya dini. Kwa hiyo kiufupi, mimi si mzungumzaji sana, lakini msiba umenigusa kiasi kikubwa sana. Baada ya kupokea msiba wa baba yangu mlezi wa roho wa nafsi, shekhe wangu, nilistaajabu, nilipatwa na butoa, lakini kwa kuwa wajua mimi ni binadamu, kushtuka ni lazima, lakini naweza nikasema uwazi, sikushtuka kwa sababu sikushtuka. Kuna maneno mawili nitazungumza. Sikushtuka kuona ajabu ya kifo. Hii ni faradhi ya Mwenyezi Mungu. Tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu yoyote anayefahamu kifo ni wajibu, ni faradhi. Ukiwa na imani kali, ukiwa umelelewa kwenye maadili ya Kiislamu, huwezi kushtuka kwa mshtuko huo mliozoea. Watu wanasema nimeshtuka. Hapana, kuna kushtuka kwa mshtuko wa kibinadamu na kuna kushtuka kwa mshtuko wa Mwenyezi Mungu, kwamba washtukia nini? Tushafundishwa. Mzee katulea, katufundisha mafunzo yote. Kifo tukione ni kama cha kawaida, lakini si cha kawaida. Kifo ni cha kawaida, lakini kifo sio cha kawaida. Kivipi? Kwamba hakika sisi tumeumbwa na tutarudi chini ya udongo. Kwa hiyo nilishtuka pale naposikia leo kesho sitokuwa na baba yangu mlezi, shekhe wangu. Hicho ndo kiliniumiza na nililia kibinadamu, nililia, lakini moyo niliolelewa nao nilijitahidi kutokulia, kuwa mkakamavu wa kuweza kufanya yale aliyotufundisha, kwamba nilikwenda kuswali raka mbili kwa maana ya kutoa shukrani, kupokea farazi ya shekhe wangu kuondoka, baba yangu mlezi. Kwa hiyo nilijisikia kwa maana nyingine jinsi mzee wetu ulikuwa anavyoumwa, kwa maana nyingine inaweza nikajisikia faraja kwamba Allah akafanya farazi yake kumchukua. Kwa maana nyingine hapo kibinadamu lazima ikuume, umempoteza baba, hutomuona tena, kalala. Hicho ndo kilinipelekea kukumbuka na kutoa chozi. Hapo huwezi kuniona kama natoa machozi, lakini nishapoa kwa sababu nishapoa, nishamzika mzee, nishapambana kwenye kuzika tafrani zote za Arusha mpaka kurudi Dar es Salaam kupambana kwa ajili ya kumzika shekhe wetu. Kwanza mimi mwenyewe kama niliolelewa pale, nilipata changamoto ya kuingia kwenye kaburi pale, kuingia kwenye, maana tumemzika msikitini kabisa. Ule msikiti ulikuwa ni msikiti mdogo, bimaana si tunaita zawia, lakini una kibla, kwa hiyo ni msikiti mdogo. Nyuma yake kuna msikiti umejengwa mkubwa. Kwa hiyo huu ukabaki kama ni madrasa tu. Leo tumekwenda kumstiri mzee wetu pale pembezoni kabisa, tumemzika na ameelekea kibla kwenye huo msikiti. Ni jambo la furaha kumzika mcha Mungu kama yule pale mwenye karama zake walio Mwenyezi Mungu yule, kumzika ndani ya msikiti si haramu. Msikiti wake mwenyewe si haramu.
Amezikwa, ameelekezwa pale kibla cha msikiti. Kwa hiyo kwetu sisi muridi ni faraja, faraja kubwa sana sisi kama watoto tuliolelewa baba yetu kuzikwa ndani ya msikiti, kwanza ni faraja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaniona sitoi chozi kwa sababu nina furaha. Furaha hiyo niliyokuwa nayo kwa sababu ya kuona tumemstiri salama, kujatokea chochote ambacho kinaweza kutuathiri kisaikolojia, kwa sababu tulipambana kuweka maadili mazuri tuliolelewa, tukayaenzi, tukamzika vizuri. Lakini ajabu ya Rahmani, mimi mwenyewe kupata kuingia pale, naweza nikasema mzee akimtaka mtu kamtaka. Ukibahatika kwenda, umebahatika kuitwa na yeye. Nilikaa kwenye geti la nje kuzuia watu wasipate kuingia pasipo na mpango. Mwisho wa siku sasa na mimi nikaona nitakosa kuingia. Waliokuwa ndani nawaambia nifungulieni mlango na mimi nipate kuingia, nishalinda sana hapa, inatosha na mimi nipate baraka. Wananipa udongo kwa dirishani, wananiambia watu washajaa, masharifu wamejaa, tutakosa adabu humu ndani, tutajazana wote. Shika udongo, nikatia udongo nikiwa dirishani. Lakini Mwenyezi Mungu akimtaka mja wake amstiri baba yake au mtu wake au kipenzi chake, wallahi utalifanikishiwa. Allah ni karimu. Nilifanikishiwa, nikafunguliwa mlango, nilikwenda kuzika mpaka nimeota sugu humu kwenye mikono yangu, sugu. Watazamaji, sugu hamwezi kuziona, lakini nina sugu, wallahi billahi, nina sugu zile za kushika chepe, jembe, nilipiga udongo hauishi. Maajabu niliyoyaona kwa mzee wangu, alitaka kila mmoja tabaruku. Watu walichoka mpaka kushika ile chepe. Machozi yalikuwa yanawatoka watu, majasho kwa kupiga chepe, lakini mwisho wa siku shughuli yetu ya kuzika ilikwenda vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nilibahatika mpaka dua ya mwisho nilibahatika kuwepo. Sikutegemea kwa umati ule, wakati naambiwa wewe endelea kulinda tu getini huko, watu wasipate kufanya tafrani, sababu na mimi nilijaribu kujiongeza kiakili, kisaikolojia, kuwasoma watu, nikawa na mimi nimevaa uhalisia kama ni bodyguard ambaye wa rais au wa mfalme. Sasa babangu mlezi, shekhe wangu walio Mwenyezi Mungu, ni zaidi ya mfalme, zaidi ya mfalme, ni zaidi ya rais. Kwa nini nasema hivyo? Kielimu ya dini, kwa sababu tunafundishwa, anafundisha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo mafundisho hayawezi kufananishwa na mfalme wala rais, kwa sababu kwanza waliyula, wali ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Ukisema waliyula ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Sasa huwezi kumfananisha na rais, huwezi kumfananisha na mfalme, yule ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi lazima uwe na furaha kama umeweza kufanya utulivu, watu wakatulia, ukatuliza watu. Kwanza la kwanza kutuliza watu kwa msiba ule wa mzee wetu, pia ni karama zake yeye. Mimi kukaa getini pale na mwili mdogo sana, nilionyesha kututumua kifua kama mimi ni bodyguard mkubwa sana ambaye anaweza kalinda hao niliwataja kama wafalme, maraisi, lakini nilisimama getini kuzuia watu na kuwaelekeza kwa lugha nzuri, na mara nyingine kutumia lugha pana yenye saikolojia pana ya kuwafanya watu watulie. Nilifanikiwa nikaweza kutuliza umma, wakanielewa. Mwisho wa siku baraka za Mwenyezi Mungu zikatumika na rehema zake na karama zake, wali wa Mwenyezi Mungu akaweza kuwaita watu wake wakashike jembe na kumzika. Kwa hiyo nimalizie kwa hapo.
Nitoe shukrani zangu za dhati. Watanzania waliinuka mabarabarani, watoto wa shule, wakina mama, wa bibi, wa babu, vijana. Shekhe alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mlezi wa watu. Alifanikiwa kwenye mazishi yake kuweza kufanikisha watu kujaa maelfu ya watu, malaki, mamilioni walikuwepo pale, barabara nzima, walitanda barabara nzima, na mimi nikiwepo katikati ya barabara nikiwaambia wenye magari sogeni pembeni, na nyie bodaboda sogeni pembeni. Nilivaa uhalisia huo kwa sababu ni baba yangu mlezi, sio ili watu wapate kupita wazike salama. Na mimi niligeuka kama nilivyowaambia, kama bodyguard wa marais au wa mafalme, lakini mimi nilikuwa bodyguard wa waliolaa, rafiki wa Mwenyezi Mungu. Nilihakikisha barabarani hakuna kiumbe yeyote mwenye kukatisha mbele, wakati zile biramu zapitishwa, zile bendera za Allah Subhanahu wa Ta'ala zikimwenzi shekhe wetu akielekea kustiriwa. Tulifanikiwa kwa usalama, tukazika salama. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Saadat TV Online, tuendelee kuifuatilia labda Saadat TV Online ikiendelea kutoa matukio ya shekhe wetu na kutoa support kwa namna nyingine. Na mimi niseme asanteni sana na nashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran, jazakallah.
Angaza Maisha na Saadat TV.